Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, gwaride hili limeandaliwa na mkufunzi mkuu Meja Nehemia Japhet Mbwilo akisaidiwa na afisa mteule daraja la kwanza Esther Musa Lohanga kwa maelekezo ya kamanda kikosi Kanali Isa Daudi Chalamila. Sameja wa gadi hii ni Recruit Rabira Hassan Makwesa, right marker ni Recruit Honorata Kabedula Matenya na left marker ni Recruit Oliver Safari Sanga. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wageni mbalimbali walioalikwa katika sherehe hizi, wakuu wa vikosi mbalimbali, sasa wanawasili katika viwanja hivi.
Operation miaka 60 ya Muungano kiko tayari kwa ukaguzi wako afande mgeni rasmi.
Mbele. Mwili legeza.
Afande mgeni rasmi, sasa inaombwa uteremke kwenye jukwaa dogo la kutolea zawadi. Mshindi wa porini. Mshindi wa porini ni BP 6614 Recruit Elimelech Moses Kwayo. Mshindi wa usafi. Mshindi wa usafi ni AKR 5496 Recruit Susan Kausu Nyamsindika. Mshindi wa shabaha. Mshindi wa shabaha ni AKR 5353 Recruit Clemencia Amo. Wakati wa upigaji wa shabaha, vijana wote walipewa idadi risasi 30. Wakati wa kupiga, huyu binti alipiga risasi 28. Ikaonekana hapana, labda amepigiwa, akapewa tena peke yake 30. Alipiga zote 30. Mshindi wa darasani. Mshindi wa darasani ni BP 6670 Recruit Hassan Sefu Njama. Mshindi wa jumla na mwanafunzi bora. Mshindi wa jumla na mwanafunzi bora ni BP 6521 Recruit Abilahi Rashid Amani. Recruit Amani amefanya vizuri kuliko wanafunzi wote. Afande mgeni rasmi, huo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Unaombwa kubaki katika jukwaa hilo hilo ili vijana wanaomaliza mafunzo yao hii leo waweze kula kiapo cha utii na kutamka mambo makuu manne kwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Mbele yako.
Go! Stop! Slow! Mambo makuu manne kwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Siku zote nitayakumbuka mambo haya ambayo yatolewa kwa kiapo changu kwamba nitajifunza kuyatekeleza. Jambo la kwanza, nidhamu nzuri. Mimi ni kijana Mtanzania, nitafanya kazi zangu kwa kufuata maadili ya Tanzania, kwa nidhamu na weledi wa hali ya juu. Nidhamu ndio nguzo pekee katika utendaji kazi wangu utakayoniwezesha kufika malengo na mafanikio yangu na taifa kwa ujumla. Jambo la pili, utii. Wakati wote chini ya wakubwa wangu, sina budi kujifunza kuwa mtii. Kwani kijana asiyekuwa mtii si kijana Mtanzania. Nisipojua kutii, sistahili kupewa madaraka. Jambo la tatu, uhodari. Takuwa kijana hodari.